Lakini hakuna ambaye amewahi kukufahamu ipasavyo, lakini tunakufahamu kwa sehemu. Na sasa Bwana, tupe kukufahamu na kukuelewa na kukusikia kwa upya tena, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Tumesifu na kukuabudu wewe, pokea sifa zetu na kuzitakabali katika jina la Mungu Baba, Mwana na Roho Mtakatifu. Tunajiachilia mikononi mwako. Amen. Amina. Amen. Unaweza ukaketi pale ulipo, lakini kama uko nyuma sana na hauna sababu, unasogea mbele. Tutamruhusu shemasi wa zamu kukaa nyuma kwa ajili ya watu wanaokuja kuambia wakae mbele. Una mtoto sawa, lakini huna mtoto basi tusingependa kuona viti vya mbele viko wazi na wewe umekaa nyuma. Itapendeza wote tukijaza viti vya mbele. Mungu awabariki kwa kuja siku yetu ya kwanza ya semina. Tuna kila sababu kumshukuru Mungu kwa sababu Bwana amekuwa mwema kutuleta kwenye wiki ya 9 ya maombi, na kwenye wiki yetu ya 9 ya maombi tunayo semina nzuri. Upya unahuishwa. Uamsho tunaoutaka siku zote, uamsho hautokei bila kitu kinachoitwa Roho Mtakatifu. Kwa hiyo ndio maana mimi naiona ni semina nzuri kwa mtu ambaye kweli anatamani uamsho uanze kwake, kwamba uamsho uanze kwangu alafu mimi niambukize. Kwa hiyo kwa habari za Roho Mtakatifu, maana yake wiki hii tutaendelea kuzungumza kwa habari ya Roho Mtakatifu, na tunaamini Bwana atakuhudumia. Tunamshukuru Mungu sana kwa sababu mtumishi wa Mungu, mgeni wetu, Bwana amemleta, amemsafirisha salama. Unaweza kumshangilia tu Bwana. Amen. Tulimsubiri kwa shauku kubwa na Bwana amemsaidia, amesafiri salama kutoka mbali sana. Na jana alifika jioni, na kuanzia leo sasa kienda nyumbani mwambie na mtu tangu kwenye wiki hii. Kwa tunamshukuru Mungu.
Yesu wanawasalimia sana. Tutakuwepo hapa kuanzia leo na kuendelea, na tutakuwa na somo linalosema Roho Mtakatifu na muamini. Lakini leo tutaanza Roho Mtakatifu na ustawi wa muamini. Ujumbe wetu ni Roho Mtakatifu na muamini, lakini tutaanza na ujumbe unaosema Roho Mtakatifu na ustawi wa muamini. Sisi kama watu tuliookoka, Mungu ametukusudia mambo makubwa. Kwetu wa Roho Mtakatifu ni zaidi ya kunena kwa lugha. Waamini wengi tumekuwa na dhana ya kwamba tumepewa Roho Mtakatifu ili tunene kwa lugha, lakini tumepewa Roho Mtakatifu zaidi ya kunena kwa lugha. Roho Mtakatifu ni zaidi ya ile lugha unayonena. Yeye akikaa ndani yako hataishia kunena kwa lugha. Akikaa ndani yako hataishia kutoa mapepo. Akikaa ndani yako atafanya mambo yote na kuhakikisha maisha yako yanakuwa na ustawi kila eneo la maisha yako. Sema amen. Naomba nikuchallenge kabla sijafika mbali. Wangapi wanaamini kwamba mtu akiwa na Roho Mtakatifu anaweza kutoa pepo? Wangapi wanaamini kwamba mtu akiwa na Roho Mtakatifu anaweza katoa pepo? Wangapi wanaamini hapa? Wanaoamini ni kwamba mtu akiwa na Roho Mtakatifu anaweza kulitoa pepo. Wangapi wanaamini? Sijaeleweka jamani? Nasema hivi, swali langu, wangapi mnaamini? Yaani unaamini kwamba mtu akiwa na Roho Mtakatifu, mtu mwenye Roho Mtakatifu ana uwezo wa kulitoa pepo ndani ya mtu. Wangapi mnaamini? Asilimia kubwa wote tunaamini. Kweli si kweli? Lakini kuna watu wengine hawaamini utendaji wa Roho Mtakatifu kwenye biashara. Wanaamini tu kwenye pepo. Wanaamini Roho Mtakatifu kwenye pepo ana function sana. Roho Mtakatifu kwenye kutoa mapepo Ana nguvu sana. Lakini Roho Mtakatifu kwenye maeneo mengine wamemuweka kwenye box. Ila ikifika eneo la kutoa mapepo, hapo wakubali mpaka pepo linatoka. Lakini kwenye maeneo mengine hawajampa nafasi kama wanayompa wanapotoa mapepo. Kwenye maisha ya kawaida hawajampa nafasi kama wanavyompa nafasi kwenye eneo la kutoa majini ndani ya watu. Njoo nikwambie, Roho Mtakatifu anaweza kufanya mambo makubwa zaidi ya kutoa pepo kwa mtu. Kwa hiyo naposema Roho Mtakatifu na ustawi wa muamini, hapa ninamwongelea Roho Mtakatifu katika upana wake anapokuwa ndani ya mtu aliyeokoka. Amen. Namwongelea Roho Mtakatifu katika utendaji wake wote anapoingia kwenye maisha ya mtu. Roho Mtakatifu haingii tu ndani yangu ili mimi ninene kwa lugha tu. Roho Mtakatifu haingii tu ndani yangu ili mimi nitoe pepo tu. Roho Mtakatifu haingii tu ndani yangu ili mimi niwe juu ya pepo au juu ya wachawi. No, Roho Mtakatifu anaingia ndani yangu ili kuyastawisha maisha yangu kwenye kila eneo la maisha yangu. Sema amina. Kwa unaposema ustawi kupitia Roho wa Bwana, nataka Mungu akupe neema ya kuelewa hiki ambacho tunaenda kukizungumza siku ya leo. Kitabu hiki cha Ezekiel sura hii ya 47 ni kitabu ambacho kinaonyesha maono. Ezekiel akiwa katika ulimwengu wa roho anaona mambo makubwa katika ulimwengu wa roho, anaona utendaji wa Roho Mtakatifu katika ulimwengu wa roho. Anaambiwa na yule mtu aliyemuona kwenye yale maono, ule mstari wa 6, akaniambia, mwanadamu, je, umeona haya? Maanake anaulizwa swali akiwa kwenye maono. Alikuwa na mtu kwenye maono, akiwa na yule mtu kwenye maono akaulizwa swali, je, umeyaona haya? Ambayo haya yanayozungumzwa ni yale mstari wa kwanza mpaka ule mstari wa 5, ambapo anaona maji
Yanatoka upande wa kuume wa madhabahu yanaenda nchi ya mashariki,
yanaenda
bahari ya Araba, anayaona maji
maji yanatoka upande wa
na upande wa kuume wa madhabahu ni upande wa mamlaka, ni upande wa nguvu. Anaona maji yanayotoka madhabahuni yanatoka upande wa kuume. Anayaona yale maji yanaenda moja kwa moja kwenye mlango.
mlango, yanafika kwenye mlango wa hekalu, yanapita kwenye katikati ya vizingiti vya milango, yanapita chini ya mlango, yanapita pale chini, hayapiti juu, yanapita kama hapa kwenye kizingiti. Akiwa anayaona yale maji, anaona anatoka mtu aliyeshika uzi. Yule mtu aliyeshika uzi anayapima yale maji kwa mara ya kwanza, zila 1000. Alipoyapima yale maji kwa mara ya kwanza, anamwambia Ezekieli, ingia kwenye haya maji. Ezekieli anaingia kwenye yale maji pamoja na yule mtu wa kupima yale maji. Anakuta yale maji yanafika kwenye viweko vya nini? Vya miguu. Wanaenda mbali kidogo, wanaufuata ule mto, wanapima zila 1000 nyingine tena. Kumbuka mara ya kwanza wamepima zila 1000, wamekuta yale maji yamefika kwenye viweko. Wanapima zila zingine 1000 nyingine, yale maji baada ya kupimwa, maji yanafika wapi jamani? Kwenye magoti. Maji yale yale ambayo mara ya kwanza yanaishia kwenye viweko ni maji yale yale wanapoendelea kuyafuata, wanapoendelea kufuata ule mto unakoenda, yanaendelea kuongezeka. Kwenye miguu ile ile ambayo iliishia kwenye viweko, maji yale yale yanapanda mpaka kwenye magoti. Sema amina. Yule mtu anamchukua tena. Niwekee vizuri mic, msihamishe. Anamchukua tena, wanapima zila 1000 nyingine tena, anakuta maji yale yale yaliyokuwa yameishia kwenye nini? Kwenye magoti, yanafika kwenye kiuno.
Yanafika kwenye kiuno. Ni maji yale yale. Maji hayajabadilika, mto haujabadilika, ni mto ule ule. Sasa hayo ni maono Ezekieli anayaona katika ulimwengu wa roho. Ezekieli anayaona akiwa katika ulimwengu wa roho. Anaona yale maji yanafika hapa wapi jamani? Kwenye viuno. Alafu anachukuliwa na yule mtu tena anayeyapima yale maji. Anapochukua yule mtu, wanaenda wanapima zila elfu nyingine tena, anakuta yale maji hayafiki tena kwenye kiuno, yanakuwa ni mto usiovukika tena, yanakuwa ni maji yaliyozidi, unakuwa ni mto wa kuogelea, mtu hawezi akapita tena, yanakuwa ni maji yaliyozidi, mtu hawezi akajikontrol tena, yenyewe ndio anamkontrol mtu, yenyewe ndio yanaamua huyu mtu aende wapi, yenyewe ndio anampelekesha yule mtu, wala mtu hawezi kujipelekesha mwenyewe. Unakuwa ni mto wa kuogelea, yanakuwa ni maji yasiyovukika. Ndipo yule mtu aliyeshika uzi anamwambia Ezekieli, je, umeyaona haya? Je, umeyaona haya? Je, umeyaona haya? Je, umeyaona haya? Kwamba ukiendelea kufuata huu mto, huu mto ukiendelea kufuata, kuna kitu kinaongezeka, kuna aina inaongezeka, kuna mambo mengine yanatokea. Maji ya viweko yanakuwa mto usiovukika, mto ule ule uliotoka madhabahuni, maji yale yale yaliyopita kwenye kizingiti, unakuwa ni mto usiovukika. Je, umeyaona haya? Je, umeyaona haya? Je, umeyaona haya? Nami nataka nikwambie sisi wiki hii Roho wa Bwana anaenda kuhubiriwa mahali hapa. Wewe fungua sikio lako la ndani, kuna mambo makubwa unaenda kuyaona hata kama hujawahi kuyaona, maana wiki hili tunaenda kumpa Roho wa Bwana nafasi. Kuna jambo kubwa litatokea kwa jina la Yesu aliye hai. Sema amina.
Anamwambia, je, umeyaona haya? Je, umeyaona? Je, umeyaona? Maji yaliyofika kwenye viweko ndio maji yanayofika kwenye magoti, ndio maji yanayofika kwenye kiuno, ndio maji unaokuwa mto usiovukika. Haleluya. Sasa hii hapa tutaenda siku nyingine, tutakaa hapo. Lakini hapa kwa kuwa tunazungumzia ustawi, hapa tunaanzia ule mstari sasa wa 7. Anasema, basi nikisha kurudi, tazama, kando ya ukingo wa mto ilikuwepo miti mingi. Sasa ule mto ulikuwa unawakilisha nini? Maana haya ni maono, nimekwambia. Haya yalikuwa maono. Huyu mtu aliyeshika uzi wa kupima kwenye haya maono, wanasiolojia tunaamini kwamba huyu mtu aliyekuwa na uzi mkononi wa kupima haya maji, kwamba hiki kiwango cha maji hiki ni kiwango gani, anayejua kiwango cha maji ni nani? Alikuwa Yesu mwenyewe. Sema amen. Sema amen. Sio kama mnanielewa. Maana ni maono. Ezekiel aliyekuwa mwanadamu kwenye haya maono, na Ezekiel alikuwa anawakilisha vitu vingi. Alikuwa anawakilisha huyu mwanadamu kwenye haya maono, alikuwa anawakilisha kanisa. Lakini pia hii miti iliyo kando kando ya mto inawakilisha waamini. Kwa hapa ina maana nyingi, ni maono. Sema amen. Utanielewa vizuri. Kwa hiyo Ezekiel alikuwa anaona maono, alikuwa anaona namna utendaji wa Roho Mtakatifu utakavyokuwa baada ya Kristo kuyatoa maisha yake pale msalabani. Alikuwa anaona picha ya namna Roho wa Mungu atakavyofanya kazi ndani ya watu waliomwamini Yesu kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yao. Alikuwa anaona miaka ijayo
Ni namna gani Roho wa Mungu atafanya kazi kwenye maisha ya watu waliookoka. Utaniambia vipi? Nakwambia mto unamwakilisha nani jamani? Roho Mtakatifu. Yesu alisema mito ya maji ni yetu. Kwa hiyo maana nyingine ya Roho Mtakatifu kwenye maandiko haya hapa, maanake hapa alipoandika akanirudisha mpaka ukingo wa mto, tungesema akanirudisha mpaka ukingo wa Roho Mtakatifu kwa tafsiri nyingine, ili unielewe sana nachokisema. Kwa hiyo mto ulikuwa ni picha inayomwakilisha Roho wa Mungu. Sema amina jamani. Mnanielewa watakatifu wa Bwana? Sasa mstari ule wa 7, basi nikisha kurudi, tazama kando ya ukingo wa mto ilikuwepo miti mingi sana. Yaani kando ya mto, mto unapita katikati, upande huku na miti na upande huku na miti. Akasema miti mingi sana, upande huu na upande huu. Ndipo akaniambia maji haya yanatoka kwenda pande za nchi ya mashariki, nayo yanashuka mpaka Araba na kuingia katika bahari. Neno bahari nilikwambia nitakufafanulia ile B ndogo. Neno bahari, maji yatokezwayo yataingia baharini na maji yake yataponyeka. Hapa anasema yataenda kwenye nchi za mashariki, yataenda mpaka Araba kwenye bahari. Alafu lile neno bahari limewekewa herufi ndogo B. Sasa ile herufi ndogo B ukiangalia kwenye Biblia yako hapa chini, ile B inamaanisha maji ya chumvi. Sasa maji ya chumvi, ukienda kwenye King James Version, maji ya chumvi kibiblia kwa Kings na Biblia zingine zinatafsiri ni bahari iliyokufa. Bahari iliyokufa wavuvi hawawezi kwenda. Bahari iliyokufa samaki hawawezi kukaa. Bahari ikifa inakuwa haina samaki. Na uzuri watu wa Mwanza mko kwenye ziwa Victoria, mnajua vizuri naposema samaki. Sehemu zingine hawajui maana ya samaki. Bahari ikifa samaki hawawezi kukaa. Hakuna kiumbe chochote kinachoweza kuishi kwenye bahari iliyokufa. Hakuna samaki yoyote anayeweza kuishi kwenye bahari iliyokufa. Bahari iliyokufa na samaki hawakai. Wavuvi wanaikimbia maana haina samaki. Wavuvi hawawezi kwenda mahali ambapo hapana samaki. Wavuvi hawawezi kutumia gharama nyingi kwenda bahari ambayo haina samaki. Wanaipita kama hawaioni, wanaenda kwenye bahari zingine, wanaenda mahali pengine. Lakini Bwana anamuonyesha Ezekiel yale maji yanayoingia kwenye hiyo bahari iliyokufa. Sema amina. Maji yale yale yaliyotoka madhabahuni upande wa kuume yanaingia kwenye ile bahari, na Biblia inaniambia ya kwamba yakiingia kwenye ile bahari maji yake yanaponyeka. Sema amina. Maji yale ya mto yakiingia ndani ya bahari, maji ya bahari yanaponyeka. Biblia inaniambia ya kwamba kila mahali ambapo mito hiyo itafika, kila kiumbe hai kitaishi, kila kiumbe hai kitaishi. Maji yakifika hapo, uhai unatokea. Nataka niongee nini jioni ya leo? Tunaposema Roho Mtakatifu na muamini katika ustawi, Roho Mtakatifu amebeba uhai. Roho Mtakatifu amebeba uhai. Anapoingia ndani ya muamini, anaingia na uhai.
Anapoingia ndani ya mtu, anaingia na uhai. Anapoingia kwenye maisha ya mtu aliyeokoka, anaingia na uhai, na ule uhai unakaa ndani ya mtu. Kila kitu unachokifanya kinaanza kuishi, maana sio wewe tena, Roho wa uhai ameingia ndani yako. Ukianza biashara inakuwa na uhai. Kwenye ndoa yako kunatengenezeka uhai. Kwenye afya yako kunatengenezeka uhai. Kwenye mipango yako kunatengenezeka uhai, maana Roho wa Bwana anakuja na uhai. Ndio maana Biblia inasema kila mahali itakapofika mito hiyo, kila kiumbe hai kitaishi. Haijalishi kilikuwa katika kufa, haijalishi kilikuwa katika kukata tamaa, haijalishi kilikuwa katika hali ya kuharibika, haijalishi kilikuwa katika hali ya kuoza, lakini maji yakifika hapo, kiumbe hai kinaishi tena. Maji yakifika hapo, maana yake kile kinachopelekea uhai ni yale maji. Haleluya! Kwa tafsiri nyingine, yale maji yamebeba uhai.
Sema amen. Hebu angalia vizuri. Anasema kila mahali, tena itakuwa kila kiumbe hai kisongamanacho, kila mahali itakapofika mito hiyo kitaishi. Yaani jambo la msingi mto ufike. Yaani jambo la muhimu hapo ni mto. Mto ufike. Yaani mto ukifika na uhai umefika. Kwa Mkristo ambaye ana roho wa Mungu, anampa Roho Mtakatifu nafasi kubwa zaidi ya kuja na package zote alizonazo. Unaweza usielewe mpendwa, lakini naomba Mungu atupe neema wote tuelewe. Unajua Roho Mtakatifu tumemdrafti kwenye kaeneo kadogo sana. Mimi na wewe tumemdrafti. Yaani tumemweka Roho wa Mungu katika kaeneo kadogo, kwamba atanisaidia kushinda dhambi, atanisaidia kuishi maisha matakatifu. Ni kweli anatusaidia kuishi kushinda dhambi. Nasema ukweli tena, yeye ndio nguvu itokayo juu, uweza wa Bwana. Tunavikwa nguvu ya ajabu anapoingia kwenye maisha yetu, lakini anakuja na pakeji nyingi sana. Nitakupa ushuhuda siku zinazofuata. Niliwahi kupotea kwenye msitu ambao ukiingia huwezi ukatoka. Yaani kuna msitu mmoja ni msitu wa matambiko. Upo wilaya fulani Tanzania hii, sio nje ya nchi, Tanzania. Na huo msitu anaingia babu mmoja tu kwa matambiko, alikuwa anajulikana miaka hiyo. Mimi nikiwa darasa la 4 nilikuwa mgeni, sijui hicho kijiji, sifahamu. Kwa hiyo tukapewa semina, tukaelekezwa, tukapewa orientation wanafunzi wageni, msije mkakanyaga poli fulani na poli fulani. Sasa mimi bahati mbaya nikawa nimejisahau vipi sijui, nikaingia kwenye hilo poli. Na ukiingia humo hutoki. Lakini leo niko hapa, nitakwambia nilitokaje katika jina la Yesu aliye hai. Bwana Yesu asifiwe. Lakini ukienda mbele anasema kila mahali itakapofika mito hiyo kutakuwapo wingi mkubwa wa samaki. Kwa tafsiri nyingine, mto unakuja na nini jamani? Mto unakuja na nini? Na samaki. Yaani kumbe ule mto umebeba mpaka samaki. Sasa haya ni maono. Samaki inaweza ikawa inaashiria vitu vingi, uchumi. Jamani, sisi tunavua. Kuna wavuvi wanajenga magorofa, ni wavuvi. Uchumi wao unategemea nini jamani? Samaki. Sasa hapa anasema kila mahali itakapofika mito hiyo kutakuwapo na wingi wa samaki. Yaani samaki watatokea kwa sababu mto umefika.
Sasa huu mto ukaingia kwenye bahari iliyokufa. Huu mto ukaingia Araba, kwenye bahari ya chumvi, bahari ambayo ilikuwa haina samaki, bahari ambayo maji yake yana chumvi, bahari ambayo maji yake yamekufa, bahari ambayo ndani yake kuna ukame, bahari ambayo ndani yake kuna janga la samaki, bahari ambayo wavuvi hawawezi kwenda, bahari ambayo inakimbiwa, bahari ambayo watu hawawezi kwenda maana haina samaki. Lakini yale maji yakaingia ndani ya ile bahari, na ile bahari ikapokea uponyaji. Kwa hiyo jambo la pili, Roho Mtakatifu anapoingia kwenye maisha ya mtu anaachilia uponyaji, anakuja na uponyaji, anakuja na uponyaji. Sema amina.
Mimi nilizaliwa nikiwa na kigugumizi. Wangapi mnajua kigugumizi hapa ndani? Ehe. Kwa hiyo mimi kumwambia baba yangu naenda shuleni ile asubuhi, yani ile kuaga wazazi, baba na mama, nashukuru nimeamka asubuhi naenda shuleni, ulikuwa mtihani. Naweza nikatumia dakika 2-3. Wenzangu tu, baba tunashukuru tunaenda shuleni. Hao wanaondoka. Sasa mimi naanza ba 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 ma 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 ma. Nilikuwa na kigugumizi cha ajabu nilizaliwa nacho. Sasa nikifika shuleni, mwalimu mmoja alikuwa anaitwa Mwalimu Tatifikolo, siji kumsahau mpaka leo. Hadi nakuja kuwa mzee siji kumsahau. Yule mwalimu alikuwa akiingia darasani, Steven yuko wapi? Nilikuwa napenda kukaa nyuma, akanitengenezea kiti changu cha mbele. Wewe utakuwa unakaa hapa. Akitaka darasa zima licheke, watu wafurahi siku hiyo darasani. Haya Steven, naomba useme neno fulani. Anatafuta neno ambalo anajua kabisa hapa nitapata shida. Na mimi kwa sababu nilikuwa namheshimu, nitaanza kulisema lile neno. Darasa zima linacheka mbavu, watu mle ndani, inakuwa vichekesho. Ile kitu ilikuwa inaniumiza sana nikiwa mtoto mdogo. Kigugumizi kile sikipendi. Na mimi sijapenda nizaliwe nacho. Na nimetokea tu nimezaliwa nacho. Kwa hiyo mwalimu akitaka kuchekesha darasa au nikiitwa staff ya walimu wamejaa mle ndani, tuna makosa labda wanafunzi 7 8. Utakuta mwalimu Mtatifikolo anakuja, Steven, hebu jitetee mwenyewe. Ukijitetea wewe hapa tunasamea watu. Sasa kwa maana nilikuwa na muoga wa fimbo, naanza kujitetea mle ndani. Yaani nikianza kuongea tu wote tunasamehewa. Kwa mimi kwenye karatasi la wapiga kelele hutanikuta. Maana nikiongea watu wanacheka. Kwa hiyo nilikuwa nanuna tu, hata kama na jambo la kuongea niliishia ndani yangu ya moyo wangu. Nilikuwa na kigumizi cha ajabu. Yaani kile kigumizi kilikuwa katikati ya ububu na mtu kuongea. Sasa nikiwa darasa la pili, kanisani akatangazwa maombi ya kufunga masaa 12. Na mimi nilizaliwa kwenye familia ya watu waliomjua Mungu, watu waliookoka. Na mimi siku nikasema nafunga darasa la pili. Tukaenda kanisani mimi na wazazi wangu. Yale maombi ya zamani yale. Watu mnakaa kwenye kona, mwingine kule, mwingine wapi. Watu ni kuomba tu. Na zamani ilikuwa hamna kustop stop. Tunaingia kwenye ombi fulani. Wewe ukichoka unakaa zako kimya, wenzako wanaendelea. Maombi yale ya nani stop. Yale mkianza saa 6 mchana ni mpaka saa 12. Na ile hali ya kuomba haikauki ndani ya watu. Nena kwa lugha mpaka inafika saa 12 asubuhi toka saa 3 usiku. Wenzangu wamelala. Na mimi nataka kujizima kumaliza, nashindwa. Nguvu imeshuka. Baba na mama wanakuja sehemu tuliolala, wenzangu wameshajiandaa, walishaondoka. Mimi bado nanena kwa lugha, wananinyamazisha, inashindikana. Akaniacha na mama akaniacha, wakakaa sebuleni. Wakaacha tu, naendelea kunena kwa lugha. Saa 1 ikafika. Saa 2
Unakuta nasema amen. Ile nasema amen. Naangalia jua lishatoka. Saa 2 imefika. Hey, nimechanganyikiwa saa muda kwenda shuleni. Ila nakuta ndani nina amani isiyo ya kawaida, wala sijaogopa hata kuchelewa shuleni. Yaani najisikia kama nina nguvu ya ajabu na sio mtu yule tena. Yaani hata kwenda shuleni siogopi tena. Yaani nikajikuta tu ninalaa sana wala siangalii muda. Nikamwambia, nikatoka pale sebuleni nikamkuta baba na mama wanashangaa. Wakasema mtoto wetu leo umejazwa Roho Mtakatifu. Umeomba usiku kucha. Sasa utaenda shuleni kesho maana muda umeenda. Nikamwambia baba na mama, kwa mara ya kwanza wanashangaa, hamna kigugumizi hata kidogo. Baba na mama, naenda saizi shuleni. Mimi naomba tu niende shule. Wanashangaa, baba anashtuka, mama analia. Analia maana mama ile hali ilikuwa inamtesa mama yangu sana. Ilikuwa inamuhuzunisha. Mama analia. Anashangaa, anamwambia hapana, naenda shuleni. Kufika wakaniambia haya nenda, Mungu akutangulie. Nikamwambia amina. Nafika darasani, mwalimu Mtakatifu Kolo yupo ndani. Mwalimu ambaye anataka kusikiliza anavyoongea siku zote. Steven, mbona leo umechelewa? Nikamwambia mwalimu, nisamee, nilikuwa naomba. Anashangaa kigumizi hakipo. Wewe ni Steven? Nikamwambia ndio, ni mimi Steven. Nilipokuwa naomba nimekuta nimepona. Darasa likawa linashangaa. Wenzangu wakawa wanashangaa. Ile mwalimu anashangaa kabisa, amini Mtakatifu Kolo. Nakaa kwenye kiti pale, unafika muda wa mapumziko, watu wamenizunguka shule nzima, inaitwa Katete Sekondari, iko Mpemba Mbozi. Wanashangaa leo Steven kuna nini? Nawaambia nilikuwa naomba mwenzenu, ghafla nikakuta nguvu ya ajabu, nikaanza kunena kwa lugha. Asubuhi nakuta kigugumizi kimeondoka. Mimi nimepona. Mimi nimepona. Haleluya. Habari zikaenea. Jumapili imefika, mwalimu mwenyewe alikuja kanisani, Mtakatifu Kolo, aamini, anataka ajue huyu Yesu yupoje. Darasa linashangaa. Toka pale mpaka leo kigugumizi hakijawahi kurudi ndani yangu tena. Unajua Roho wa Bwana anapoingia ndani yetu kanisa, hebu njooni tumpe nafasi yake kama alivyo. Anakuja na package nyingi sana. Haji ili ninene kwa lugha tu, anakuja kwa ajili ya kila eneo kwenye maisha yangu. Mimi ile siku nilikuwa sijui nachoomba, nilichokuwa najua tu nilikuwa nanena kwa lugha, lakini yeye alijua mahitaji yangu yote. Alijua mtoto huyu ana kigugumizi, alijua mtoto huyu ana shida hii, akanena kwa lugha ndani yangu na akaniponya. Haleluya! Roho wa Bwana anapoingia kwenye maisha yetu, anakuja na uzima, anakuja na uponyaji, anakuja na ustawi, anakuja na uhai. Biblia inaniambia ya kwamba yale maji yakaingia bahari na maji yake yakaponyeka. Maji ya bahari yanaponywa na maji ya mto. Maji ya mto yanaponya bahari yote. Na ndani ya ile bahari samaki wa kila aina wakaonekana. Ndani ya ile bahari iliyokuwa imekufa, samaki mbalimbali wa ukubwa wakaanza kuonekana. Ninataka niseme nini jioni ya leo kwako mtu wa Bwana? Roho wa Mungu anapoingia ndani yako, anakuja na samaki, anakuja na samaki. Hata kama ulikuwa huna kitu, yeye ndiye mtoshelezi wetu. Sema amina. Ile bahari ilikuwa ina samaki, ilikuwa ni bahari iliyokufa, ilikuwa ni bahari iliyokimbiwa, ilikuwa ni bahari ambayo wavuvi walikuwa hawaendi, ilikuwa ni bahari ambayo ilitekelezwa. Zilikimbiliwa bahari nyingi, Lakini yenyewe iliachwa kama ilivyo, maana haina chochote ndani, maana haina uhai wowote. Lakini yale maji yaliyotoka madhabahuni upande wa kuume yalipoingia ndani ya ile bahari, samaki wengi wakatokea, samaki wakubwa kwa wadogo, wa aina mbalimbali, kwenye bahari ile ile iliyokuwa haina na samaki mmoja, ikawa na samaki wengi sana, ikawa na samaki wengi sana. Ninataka niongee na mtu mmoja kwenye wiki hili. Roho wa Bwana anapoingia ndani yako, anakuja na ustawi. Hata kama unafananishwa na ile bahari, lakini yeye anakuja na vitu ndani yako. Na nataka nikwambie, mimi nikiangalia historia yangu, nikiangalia past yangu ya nyuma, kama si Roho wa Bwana hapa nilipo nisingekuwa hapo. Kama si Roho wa Bwana hivi nilivyo nisingekuwa. Roho wa Mungu anapoingia ndani yako haubaki kama ulivyo. Akija ndani yako, maisha yako hayabaki kama yalivyo. Akiingia ndani yako, huduma yako haibaki kama ilivyo. Akiingia ndani yako, ndoa yako haibaki kama ilivyo. Akiingia ndani yako, watoto wako hawabaki kama walivyo. Akiingia ndani yako, kazi yako inabaki kama ilivyo. Ndiyo maana Biblia inaniambia kwenye ile Isaya 40 mstari wa 31 ya kwamba wamngojeao Bwana watapata nguvu mpya, watapanda juu kwa mbawa kama za tai. Yani maana yake chochote wanachokifanya kitapanda juu kama mbawa za tai. Kwenye biashara watapanda juu, kwenye masomo watapanda juu, kwenye kila eneo watapanda juu, watakimbia kwa miguu yao bila kuchoka. Ninakutangazia katika jina la Bwana wa majeshi, jioni ya leo uhai ukaonekane kwenye kila aina ya maisha yako. Kila kilichokufa kikauishwe tena kwa mamlaka ya jina la Yesu. Historia yako hata kama ilikuwa haieleweki, ikaeleweke kama ile bahari sasa. Maana ile bahari ilipopokea uponyaji, wavuvi wenyewe walienda wakaikimbilia, wakatandaza nyavu zao toka Engedi mpaka Eneglaim. Hakuna aliyewaambia kwamba pale pana samaki. Walipoona mmoja tu amevua, wavuvi wote walihama bahari zile, wakaenda ile ile iliyokuwa imekufa. Roho akikaa kwenye maisha yako, hata waliokuwa na kukimbia watakukimbilia wenyewe kwa mamlaka ya jina la Yesu. Maana anakuja na package, anakuja na vitu ambavyo dunia haina, anakuja na vitu ambavyo wanadamu hawawezi kuwa navyo, anakuja na vitu ambavyo sayansi haiwezi kuwa navyo, anakuja na vitu ambavyo falsafa haziwezi kuwa navyo, anakuja na vitu ambavyo elimu ya dunia hii haiwezi kuwa navyo. Na hivyo vitu akija anaingia navyo kwenye maisha yako, vikikaa ndani yako watakukimbilia wao kwa mamlaka ya jina la Yesu. Kama ni biashara yako itakimbiliwa katika jina la Yesu. Wengine wanapotumia chuma ulete, wewe huna haja nazo, maana uliye naye ni mkuu kuliko chuma ulete. Haleluya, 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 haleluya. Roho akiingia ndani yako, kila kitu kinaishi, kila kitu kinabadilika, historia inabadilika, maisha yanabadilika, uchumi unabadilika, huduma inabadilika, wewe mwenyewe unabadilishwa. Haleluya.
Akiingia kila kitu kinabadilika. Siku moja
Nilialikwa Zanzibar, sije kusahau wengi. Alafu Zanzibar unajua kuna mchanganyiko wa watu mbalimbali kutoka mataifa mbalimbali wako pale, maprofesa wamesoma, wana elimu zao. Yaani wao unajua profesa ni mtu wa utafiti, ni watu wanaojaji chochote unachoongea. Ye kabla hajasikia hajaamini lazima akijaji kwanza, haamini ovyo ovyo profesa. Kwa hiyo nikawa nahubiri pale, wamejaa. Kama tunalo hitaji linalofanana, tunajiona kanisa la leo hapo ndo bado yupo ndani yangu, bado yupo, bado hajaondoka jamani, bado yupo. Wewe akikaa ndani yetu ni zaidi ya kunena kwa lugha. Hebu naomba tusimame. Oh, raba shanda raba saka rinda raba sekete rika parukosika. Naomba mtu wa kinanda kama yupo. Rinda raba saka riko raba. Thank you Jesus. Thank you Lord. Heshima ya hali ya juu Bwana wastahili, ibada ya moyo wangu Bwana nakutolea. Heshima ya hali ya juu Bwana wastahili, ibada ya moyo wangu Bwana nakutolea. Wana praise na kuabudu, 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 na kuabudu. Hallelujah. Wastahili Bwana, wastahili, wastahili. Hallelujah. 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 Wastahili, wastahili Yesu wetu, hakuna kama wewe, wewe peke yako Yesu, wastahili, wastahili. Inua sauti yako mwambie Bwana wastahili. Hebu inua sauti yako, wastahili, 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 Wastahili. Haleluya. Riba shenderebo sekerebo. Rindaraba sekerebo boriarabo. Halebo shenderebo saka. Rabababababa reke seke. Hebu ingia ndani. Ingia kwenye maombi. Mwambie Roho Bwana, nataka nijue utendaji wako. Nataka nijue utendaji wako. Ingia kwenye maombi sasa. Ingia kwenye maombi. Ingia kwenye maombi. Ingia kwenye maombi sasa. Rabo shende rebo saka. Randa raba sheke rebo. Randa baba sheke rebo boshia. Randa raba baba reke saka. Rianda riama sekete. Haya haya haya, ingia kwenye maombi. Ingia kwenye maombi sasa. Ingia kwenye maombi, litie jina la Bwana. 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 Ramo seke raya. Zana marika na Maria. Riana makata na moria. Riana masekeria. Riana masikaya. Zena morina. Zina morina nana. Zena kana morina. Riana makata na Riana moriana. Riana masera. Riana makanda riama. Zena barika nama. Omba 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 omba. Ili wiki ili wiki. Ili wiki ili wiki. Ili wiki ili wiki. Ili wiki ili wiki. Mwambie Roho Bwana, ninataka kukujua kwa namna ambayo upo, kwa upana wako nikujue. Rada barada riada bara riada katana riada laraba zana bakata yana riada kataya zeneboria riada boria riada boria riada bakana riada laraba riada maria riada larara. Tupe ufahamu Lord, tupe ufahamu Lord kwenye kila eneo la maisha yetu. Tupe ufunuo, tupe ufunuo kwenye eneo la ndoa, kwenye eneo la biashara, kwenye eneo la huduma. Riana Mariana, Riana nao Zeneketa, Riana Marikanara, Riana Baraka, Riana Masia, Riana Barana Konia, Riana Baba Barikana, Zina na Marikanala, Riana Barana Kata, Zina Barakatia, Zina Makotanilia, Zina Bakatana Moria, Riana Morikana, Zina Kananina, Riana Nanolia, Riana Namarikana, Zina Kanolita, Zenemoritana, Zina Marakalia, Zenedeleoria, Pana Katanira, Zenekeleoria. Maisha yangu ni yale ambayo yamekirimiwa nawe Bwana. Umeandaa kila kitu kwa ajili ya maisha yangu. Umeandaa kila kitu kwa ajili ya mwanaume huyo. Umeandaa kila kitu kwa ajili ya mwanamke huyo. Ulishaandaa kila kitu. Riana baraka, zene bora, riana zina kaya, zina raina, rai zela laka. Wewe ni mto, mto usiovukika, maji ya kuzidi, maji ya kuogelea. Riana boria, zena na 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 nalika, riana barika. Hebu omba, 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 omba. Inua sauti yako, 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 inua, inua sauti yako. Kuna mambo ambayo Bwana amekukirimia. Kuna mambo ambayo tayari Bwana amekuandalia wewe.
Hayo sio maisha yako, hivyo vitu bado sio vyako. Vipo ambavyo Bwana mwenyewe amekukirimia, kilichobaki ni wewe tu. Ni namna gani unamjua Bwana? Ni namna gani unamjua Bwana? Hebu inua sauti yako, nataka kusikia unamuomba Bwana, nataka kusikia unamuomba Roho. Hebu mwambie kwa maneno yako. Rianda barianda rianda riabasaka. Hapa kuna watu ambao ni watu wakuu sana. Hapa kuna watu wakuu sana. Hapa kuna watu ambao tayari mbingu zimeshawakusudia mambo makubwa kuwapata. Kilichobaki tu ni ufahamu katika kumjua Roho wa Bwana kwenye hayo maeneo, katika kumjua Bwana kwenye biashara. Rianda baba bariaka, rianda riabasaika, rianda riabasaka, rianda rarararara, rianda ba, rianda riaka, zena, rianda yaisha, riana moria, riakanana, zena kalika, rapaka, zina kanananali, riana rakaya, riana bosaka, riapakaya, zina kaya, ayana kaya, zana. Kila kinachozuia watu wa Bwana, kila kinachozuia maisha ya mtu mmoja mmoja, riana zekayaria taranaboria zinakatana zelelelesa rainoria riana maika. Endelea kuomba tu, kuna kitu kinaendelea, kuna kitu kinaendelea, kuna kitu kinaendelea, kuna kitu kinaendelea. Ninaona kuna kitu kinaendelea. Kuna namna Roho anaachiliwa kwenye maisha yako. Rabaraika zeleloria riana moria hayalakaya zanabarika zekaya rialalakayale riananalali sana marika riana marika akalikora rana alea riana kalia zina la roa pana kaninalia zera la anakananolia yana marilia zina la kalia tanana mara zana la hai rairosa rana marira hayana kalia tanana marika rakananolia rana la la la. Umekusudiwa wewe, umekusudiwa wewe mwanamke, umekusudiwa wewe mwanaume. Natamani ujue yale uliyokirimiwa kwenye ulimwengu wa roho, yale ulioandaliwa na Bwana, yale uliowekewa, yale ambayo tayari yapo kwa ajili yako. Rhinos
Yanda barika, yanda barika, yanda rabashi, yanda rabashish, yamarika, esh, Hamababorika, Linda rabababa, Shinda kataraborika, Labarikorika. Kuna mtu mmoja jioni ya leo, kuna kitu Mungu anaweka ndani yake cha ziada. Ramashekerebo. Kuna mtu mmoja alikuwa wa kawaida kawaida, alikuwa mtu wa kawaida kawaida, kama ile bahari ya Araba, bahari iliyokuwa ya chumvi, ndani yake kulikuwa na ukame, lakini yale maji yalipoingia ndani ya ile bahari, maji ya bahari yakaponyeka. Ndani ya ile bahari kukawa na samaki wakubwa wengi wa kila namna. Naona maisha ya mtu mmoja, maisha ya mtu mmoja, maisha ya mtu mmoja jioni ya leo yanaenda kubadilishwa na Roho yule anayeamini. Riakarika, rianaborika, riananaka, riananalia, seraraka, lailikorika, jinanamorika, lakararamorika, rianamarika, rabarika, ranababababa,
Hebu kimbia njoo hapa mbele. Kimbia njoo hapa mbele. Kimbia njoo hapa mbele tu. Njoo hapa mbele, kimbia. Njoo hapa mbele, inua mikono yako. Inua mikono yako. Riana Morika. Riana Morika. Kuna nguvu inaanza kutembea. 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 Kuna nguvu inaanza kutembea inayoenda kubadilisha kila eneo la maisha yako. Kuna nguvu inaanza kutembea. Kuna nguvu inaanza kutembea. Haya, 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 haya. Kuna nguvu inaanza kutembea kwa jina la Yesu. Kuna nguvu inaanza kutembea. Kuna nguvu inaanza kutembea. Pokea nguvu inayotembea. Pokea nguvu inayotembea kwa jina la Yesu. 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 Kuna nguvu inaachiliwa hiyo, inatembea jioni ya leo. Haya marika na marika rabo zenelelelelelele rana na raka raka. Hebu jiachilie, naona nguvu tayari. Ninaona nguvu tayari. Ninaona nguvu tayari. Ninaona nguvu tayari. Kuna watu wanatembelewa, maji ya kuzidi, mto usiovukika. Sio maji ya kwenye magoti tena, sio maji ya kwenye viweko tena, sio maji ya kwenye viuno tena. Maji, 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 maji yaliyo hai. Riana bo riana, mto uliobeba baraka zako, mto uliobeba samaki zako unakutembelea. Riakara riana zera kaia rana na kalika ayeneketeriga. Ninaiona nguvu ya ajabu. Riarabaraka. Omba usimwangalie mtu, omba usimwangalie mtu, maana hiyo nguvu iko kwa ajili yako. Haya, pokea haya kwa jina la Yesu. Pokea, pokea, pokea nguvu ya Baba itokayo juu. Kana marikaraba. Kuna nguvu, kuna nguvu, kuna nguvu, kuna nguvu. Karamasika. Kuna nguvu, kuna nguvu hiyo, sio ya kawaida hiyo. Inavunja mipaka hiyo, inaangusha kuta, inaangusha kuta, inaangusha kuta, inaangusha kuta. Riana morika na marika, rika na marika, zina kanakarika. Yes, Lord. Yes, Lord. Yes, Lord. Yes, Lord. By force, by power. By force, by power. Karandarabus. Funguka. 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 Mwachie mwanamke huyu. Nasema na wewe funguka. Haraka, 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 ondoka. Tii mamlaka wewe. Toka. Toka. Yes, Lord. Yes, Lord. Jaa nguvu. Jaa nguvu, jaa, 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 jaa. Jaa nguvu isiyo ya kawaida. Hakuna kinachozuia muda huu. Kaya maurika na marika. Jaa, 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 jaa. Jaa, jaa. Mto wa ajabu. Mto wa ajabu unaingia kwenye maisha yako. Mto Mto wa ajabu huo, mto wa ajabu uliobeba baraka. Yes, Lord. Nguvu nyingi, nguvu nyingi, nguvu nyingi, nguvu nyingi. Yes. Nguvu nyingi, nguvu nyingi, nguvu nyingi, pokea iliyobeba maisha yako, iliyobeba maisha yako, pokea katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Pokea. Kila kifungo kinaachia, kila kamba inakatika in Jesus mighty name. Kila kamba inavunjika. Endelea kumshukuru Bwana. Yes, Lord. Yes, Lord. Yes, Lord. Endelea kuomba, endelea kuomba. Kuna vitu vinafanyika muda huu. Kuna vitu vikubwa vinafanyika. Watapanda juu kama mbawa za tai. Watakimbia bila kuchoka. Watakwenda kwa miguu. Waliokuwa wamesimama, waliokuwa wamekaa kwenye eneo fulani kwa miaka mingi, watakwenda kwa miguu yao. Waliokuwa kila wakijaribu kupanda, wanatamani kupanda kibiashara, wanatamani kupanda kwenye maeneo mbalimbali, lakini wanakuta wanashuka. Biblia inasema watapanda juu kwa mbawa za tai, kwa mbawa za tai watapandishwa juu. Biashara zao zitapandishwa juu. Chochote wanachokifanya kitapandishwa juu. Wakianza biashara zitakwenda, wakianza maono yao yatakimbia. Kwa nini? Je, hukusikia? Je, hukujua ya kwamba yeye ni Mungu wa miisho ya dunia? Yeye hachunguziki, akili zake hazichunguziki. Yeye hachoki wala hazimii. Huwapa nguvu wasio na uwezo, humwongezea nguvu asiye na nguvu. Hebu pokea hiyo nguvu ya ajabu. Pokea ramolisi kalamo shina kana karika na morika nama. Naona kuna nguvu inaingia ndani ya watu tayari. Nguvu ya mambo makubwa rina malikasi panolisi katana molita kati zeneketa ya moli kwa lila la mosa. Kama kuna nguvu ya ajabu, kuna nguvu ya ajabu, kuna nguvu ya ajabu. Kalanolisi. Baba, tunakushukuru. Amarino robosaka. Haleluya. Sini wewe Yesu wa kuabudiwa, wa kuheshimiwa, wastahili Yesu.
Sini wewe Yesu Ni kweli Bwana, ni wewe tu peke yako, ni wewe peke yako unayestahili kuabudiwa, ni wewe peke yako unayestahili kusifiwa, ni wewe peke yako unastahili kutukuzwa. Wewe uliyetukirimia kipawa hiki ukasema, Yesu, sintawaacha yatima, siwezi kuacha yatima, lakini nitamwambia Baba, naye atawatumia msaidizi, Roho Mtakatifu atakayekaa nanyi hata milele. Umekusudia kutupa Roho Mtakatifu, na Roho Mtakatifu akae kwetu milele yote. Oh, asante Bwana kwa ajili ya jioni ya leo. Asante kwa ajili ya neno lako. Asante kwa sababu ya kipawa hiki ambacho Bwana umetuahidia, na si kwa sababu ya kazi moja tu kama tulivyozoelea, lakini una mambo mengi kuyafanya kwenye maisha yetu. Ndio maana uliwaambia wanafunzi, kaeni humu hata mvikwe nguvu. Iko nguvu ya kutenda mambo makubwa, iko nguvu ya kukutumikia kwa viwango vikubwa, iko nguvu ya uchumi kwa viwango vikubwa, iko nguvu ya kutembea kwenye imani kwa viwango vikubwa. Oh, Roho Mtakatifu, asante. Asante Bwana, asante kwa kuleta ufunuo huo tena. Asante kwa kujifunua kwenye nyakati hizi kwa namna nyingine tena. Tunatamani Bwana kwenye mwanzo huu, endelea kujifunua ndani yetu kwa upana. Na wakati unaendelea kujifunua ndani mwetu kwa upana, achilia madhihirisho yako ndani mwetu katika jina la Yesu Kristo. Asante kwa ajili ya mtumishi wako ambaye Bwana umempa kulinena neno hili. Asante Bwana, asante Bwana kwa kumtumia. Asante kwa nguvu ambayo umeiweka ndani yake. Naam Bwana, kwa lile ambalo amelinena kwetu kwa mwanzo huu, Mwokozi, ukalipe, ukaligonge muhuri ndani mwetu, ili lianze kutenda, tuanze kuona utendaji ndani mwetu mmoja mmoja, kuanzia tunapotoka mahali hapa, katika jina la Yesu Kristo. Bwana, tunarudisha sifa, heshima na utukufu kwako, maana wewe unastahili. Tunakushangilia Bwana kwa makofi na shangwe, maana wewe unastahili, katika jina la Yesu. Tunapokuja mbele zako kwa ajili ya kukutolea sadaka zetu, nenda kabariki Bwana kila mmoja anapokuja na sadaka yake kwa moyo wa kupenda. Wewe umeachilia vitu ndani mwetu vya rohoni vingi tu. Sisi tunapokuja mbele zako kukuambia Mungu asante kwa sadaka zetu, Bwana ukazitakabari sadaka zetu na mioyo yetu, na sadaka hizi zikafae mbele zako kwa ajili ya kazi njema ya ufalme wako. Katika jina la Yesu tumeomba na kushukuru. Amen. Amen. Basi shemasi atatuwekea chombo, tutaenda kutoa sadaka.